Cha Tumaini Jipya ni kipindi kinachozungumza kuhusiana na swala zima la maadili. Kama tunavyofahamu, katika jamii yetu ya Kitanzania kumeonekana kuwepo kwa mmomonyoko wa maadili kutokana na mambo kadha wa kadha kuonekana katika jamii yetu ambayo yanakwenda kinyume kabisa na tamaduni za Mtanzania. Kipindi kilichopita, mtazamaji, ni kukumbushe, tulitazama katika baadhi ya shughuli za utafutaji riziki zikionekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Tulizungumza mengi na mwanasaikolojia Semeni Lukaga pamoja na Mama Juliana Shekifu. Sasa leo tunaendelea, nimekukumbusha tu. Leo tunazungumza kuhusu nini? Leo tunatazama kwa namna gani jamii husika inaonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Kwa namna gani jamii husika inaonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Kukaribisha katika kipindi hiki, langu jina naitwa Mary binti wa Yuda, lakini siko peke yangu. Kama kawaida, mwanasaikolojia akiendelea kutudadavulia maswala haya kisaikolojia na kitaalamu zaidi. Karibu sana Semeni Lukaga.
Asante, nashukuru sana.
Familia, amina.
Hawa jambo. Amina.
Haya, leo nipo na Selina Joseph Matuja, mmoja kati ya watangazaji wa kongwe katika kituo hiki cha Tumaini Media, lakini pia mama na mlezi. Ni mama ambaye amekaa na watoto kwa muda mrefu sana, maana alikuwa akisimamia vipindi vya watoto UNICEF. Kwa hiyo ana experience kubwa sana ya watoto na vijana pia. Karibu sana Selina Joseph Matuja, nimefurahi tena kuwa na wewe leo.
Asante sana. Shukrani, nimefurahi pia.
Naam, mtazamaji, basi moja kwa moja tuelekee katika mada yetu ya leo ambayo inasema kwa namna gani jamii husika inaonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Mimi naomba nianze na mama Selina, unaonaje, kuna ukweli wote juu ya hili?
Naam. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi tena ya kuwa katika studio hizi tukizungumza mambo haya na yale, hasa kuhusu malezi na tunapokuwa katika hizi changamoto ambazo tunaziona au tunasikia kwenye vyombo vya habari, pengine tumekutana nazo, tumekutana na vijana ambao wamekuwa na maadili tofauti.
Amina.
Utamkuta kijana pengine ametoga masikio, lakini unajiuliza amepata wapi mambo haya? Au mwingine tu unakuta amevaa nguo kama ni suruali imechanachanwa mpaka unajishangaa, unasema huyu kaiokota wapi hii nguo?
Ni mbovu.
Ni mbovu au imekuwaje?
No, ni fasheni hiyo.
Vitu kama hivyo. Basi kama ambavyo mada inazungumza kwa siku ya leo kwamba ni kwa namna gani jamii husika, yani wale watu wanaozunguka kwenye hiyo familia yako wanaweza kufanya kuwa chanzo cha maadili, kuwa na mmomonyoko wa maadili.
Kuwa chanzo cha mmomonyoko maadili.
Labda kwangu mimi naweza nikasema jamii inayokuzunguka inaweza kuwa sio chanzo moja kwa moja. Jamii ile inaweza kuwa ni kichocheo cha mmomonyoko wa maadili. Chanzo kabisa kikubwa ni kutoka pale chimbuko hiyo familia ilipotokea, au watoto au vijana kwenye ile familia ambako anatoka baba, mama au walezi, ndio wanaweza kuwa chanzo hasa cha mmomonyoko wa maadili. Kivipi? Iwapo mimi mama, mimi baba sijamlea mtoto wangu katika msingi ulio mzuri, akitoka sasa akikutana na hiyo jamii, ndipo ataenda kukutwa ule msukumo wa yale maadili ambayo yatamsaidia kuingia pabaya zaidi. Kwa maana anacho kidogo cha kuanzia kwamba huku malezi hayako sawa, wazazi anarudi muda anaotaka, wakimuita ndio hivyo, akijibu anajibu tu hovyo, hana adabu katika kujibu, hana adabu katika mazungumzo yake, katika kukaa, kula mezani, vitu kama hivyo. Lakini akitoka sasa akakuta ile jamii inayomzunguka ina ukengeufu mkubwa zaidi, huko ndio atakwenda kupata malezi yale ambayo yanamuongezea tu.
Haya, tukija kwako Mr.
Naam.
Semeni Lukaga, hili limekaaje kisaikolojia katika jamii yetu, unaona nini?
Labda kabla sijasema kisaikolojia,
Uje kama mzazi mlezi.
nije kama mzazi lakini pia kama Huku kwenye sheria na nini, kwa sababu unajua jamii zote zinakuwa zinaendeshwa chini ya utaratibu.
Mm.
Wanaita sijui kama ni neno sahihi, lakini nasikia kama common law, yaani zile sheria za kawaida,
Sheria za kawaida
Mm. Mm.
kwamba tuko makabila labda 120, lakini kuna kasheria kamoja ambako kila kabila linatakiwa
120.
Yeah.
likaobey, yani likafate.
Likafate, likatii
Ifuate, izingatiwe.
Umeona, hizo ndo common law kwenye jamii.
Mm. Mm.
Sasa kwenye jamii zetu unakuta kwa mfano wa Tanzania kuna kitu fulani ukifanya mkoa wa Mara watakukanya, ukifanya Dar es Salaam watakukanya, ukifanya Kigoma watakukanya.
Mm. Mm.
Ndio hiyo nayo maanisha hiyo, kama kitu kile kile maeneo tofauti.
Mm. Mm.
Sasa tunapokuja kwenye swala la kwamba jamii fulani, sasa tukirudi kwenye kisaikolojia ni kwamba kile kitu wewe umelishwa nini?
Mm.
Yaani wakati labda kwenye familia katika malezi yako, je, wamefuata hata hizi common law, kwamba zile sheria ambazo kwamba wana, kwa sababu
Mm.
kanuni, vikanuni vidogo vidogo ndani ya familia.
Mm.
kwamba hutakiwi kulea mtoto wako kwa faida yako peke yako.
Okay.
Kwamba wewe sheria zako pale nyumbani unaziandaa kwa ajili ya wewe na familia yako au kwa faida yako wewe na mtoto peke yake.
Mm. Mm.
Lazima uandae zile sheria za nyumbani pale zinazo kwamba akitoka nje ya familia, akiingia shuleni afiti, akiingia kanisani afiti, akiingia sijui kwenye jamii nyingine yeyote afiti.
Mm. Mm. Jamii nyingine. Mm.
Ndicho kitu tunachotakiwa kukifanya. Sasa kisaikolojia ni kwamba wewe umemlisha nini katika akili yake, katika tabia yake umemlisha nini pale nyumbani, ndicho kitu atakachotoka amekikalili.
Mm.
Kwa mfano, nitolee tu mfano, sijui kama hili ni mmomonyoko wa maadili au la, mtoto kuwa mchoyo.
Mm.
Yaani nyumbani pale unamplizi sana. Hata wenzake pale kwenye familia wakifanya moja mbili, wewe mwachie kitu chake, mwachie kitu chake, ana miaka 5, hicho kitu cha mtoto hicho, mpaka ana miaka 10, 15, anaamini kwamba mimi nikiwa sehemu cha kwangu cha kwangu.
Mm. Yeah. Acha cha mtoto hicho. Mm. Okay.
Kwa hiyo anakuwa na ule
Umeona?
Mm.
Anakuwa na ubinafsi.
ubinafsi kabla
Huyo mtoto ukimpeleka shule kama za boarding na nini kule unako share share 1 2 3 atapata tabu.
Okay. Mm.
atapata tabu.
Huo ni mfano tu, lakini sasa kwa maadili ya jumla ndo tunasema nyumbani umemlea nini? Unatumia lugha gani nyumbani?
Mm.
Kuna watu nyumbani anamuita mtoto mbwa, anamuita mtoto yani majina ya ajabu ajabu, matusi ya ajabu ajabu
Hapo tunakuja kwenye swala zima la mawasiliano mabovu katika familia.
mabovu. Haya ndo yanaenda kubomoa sasa, kwa sababu huyu mtoto kama mama yake anamtukana na yeye anatukana, haoni ajabu akikutana na mzee mwingine kule akamkanya naye akamtukana.
Mm. Yeah.
Ndicho tunachokisema. Kwa
Kisema
Mm.
hiyo alicholishwa kwenye ubongo wake kisaikolojia ndicho anachoenda kukipeleka kule mtaani
Mm.
kiendeleza.
au kwenye jamii nyingine. Yeah.
Daselina, wakati mnakuwa, ili swala zima la mawasiliano katika familia lilikuwaje? Mwanasaikolojia amezungumza hapa, unaweza ukamwita mtoto mbwa, we mbwa, njoo hapa, au neno moja tusi, neno moja tusi, wakati wako
Katika malezi kwanza lazima tumtazame kwanza Mungu. Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake.
na mfano wake.
Kwa maana tayari kama unatambua kwamba Mungu ameniumba kwa sura na mfano wake, kwa nini tena mimi nianze kumuita huyu mtoto ambaye ninajua kabisa kwanza ni mimi ndio nimemzaa, halafu ninajua kabisa ni sura na mfano wa Mungu, tena mara namuita mbwa.
Mm.
Sasa huyu atakuwa ni mfano wa wanyama, atakuwa tena sio mfano kwa binadamu katika mawasiliano.
Mm. Mm.
Na mawasiliano mazuri na yenye kujenga, ukirudi tu hapo hapo kwenye ule msingi kwamba mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa nani?
Mm.
Kama nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, basi mawasiliano nikitaka kumwita mtoto nimwite kwa jina lake, kwa sababu tunawapa majina, ndio maana ili kumtofautisha kati ya huyu kaka Semeni, wewe hapo nani, unaona tunatofautisha.
Naam.
Mm.
Ndio maana unaitwa Selina, unaitwa Mary, anaitwa Semeni, katika kututofautisha.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini usimuite jina lake? Unapoanza kumuita majina mbwa, mshenzi wewe, njoo hapa, Yule kwanza atajiuliza, kwani jina langu mimi Mshenzi?
Mm.
Hapana. Sasa hili jina ni la nini? Ataliweka kichwani, atajua kwamba hili ni jina, kwanza ni jina la dharau.
Mm.
Kwa maana hata mimi nikienda sehemu nyingine kama nimemdharau mtu, nitamwita mshenzi.
Namuita hivyo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Na mtazamaji, unatazama kipindi Tumaini Jipya kutoka Tumaini TV, na kama tunavyofahamu jamii yetu hususan ya Kitanzania imeingia katika swala zima la mmomonyoko wa maadili. Kama tunavyoona mambo mengi yanakwenda ndivyo sivyo, yanakwenda kinyume na maadili ama utamaduni wa Mtanzania. Katika kipindi hiki siku ya leo, mada tunayoizungumzia inasema ni kwa namna gani jamii husika inaonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Ndani ya studio niko naye Semeni Lukaga, yeye ni mwanasaikolojia akitupitisha kitaalamu zaidi katika tabia mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika jamii yetu. Lakini pia ninaye Selina Joseph Matuja, yeye ni mtangazaji lakini pia ni mama na mlezi wa watoto. Tunarudi tena katika jamii yetu hii, bado kuna tamaduni. Kila jamii iko na tamaduni zake. Lakini kwa kipindi hiki tunatazama kaka zetu baadhi, lakini wakiwa na tamaduni zao, sijui wamezitolea wapi, lakini utakuta kaka ametoboa sikio, kaka amevaa eleni. Mbaya zaidi siku hizi hawavai zile za kubandika tu, wanavaa zile mpaka ndefu za kuning'inia wanazovaa mabinti warembo. Hili limekaaje, Selina?
Hii yote ndio ile tunasema mawasiliano thabiti nyumbani yakiwa hayapo.
Mm.
Mzazi ukianza kumlea mtoto tangu akingali mdogo, kuna mavazi ya kike na mavazi ya kiume. Lazima uanze kumuonyesha kabisa, haya ni mavazi ya kike, haya ni mavazi ya kiume. Gauni ni vazi la mwanamke. Ukiangalia pia katika maandiko matakatifu yapo nguo za kike, nguo za kiume. Vazi la hereni ni vazi la mwanamke, urembo wa wanawake.
Mm.
Lakini yapo sasa kama ulivyosema, tamaduni. Tukiangalia ndugu zetu wa Masai, Masai wao ndio vazi lao na ndio utamaduni wao.
Mm. Mm.
Wanatoboa masikio, na hata ukiangalia masikio ya aliyotoboa mwanamke na mwanaume yanatofautiana. Ukiwaangalia kwa makini utaona kabisa wanazo, kwa Masai wanazo staili za utoboaji wa masikio.
Kwa Wamasai
Hawafanani kama huyu mwanamume ametoboa hivi anafanana na mwanamke, hapana, yako tofauti.
kama mwanamke. Okay.
Kwa hivyo nao vazi la mwanaume katika urembo na vazi la mwanamke katika urembo wanatofautiana, wanatofautisha hata jinsi wale wanatengeneza nywele zao.
Mm. Mm.
Ukimwangalia unajua huu ni mtindo wa mwanaume.
Mm.
Mwanamke pia mtindo wake uko tofauti.
Mm.
Kwa hivyo wao ni utamaduni wao, lakini sisi ambao sio utamaduni wetu kwa mtoto wa kike kutoboa masikio, mtoto wa kiume kutoboa masikio, usimfundishe kutoboa masikio.
Kutoboa masikio. Mm.
Mwambie wewe ni mwanaume, anza kumwambia toka mapema, wewe ni mwanaume. Kwa maana mtoto hufundishwa na mzazi, hufundishwa na walezi.
Mm.
Tabia zote unazoziona, iwe mtoto wa kiume, mtoto wa kike, lazima anafundishwa hapo nyumbani jinsi wewe una jinsia ya kiume, wewe una jinsia ya kike. Anaanza kufundishwa kutokea mwanzo nyumbani. Unavalishwa gauni, unavalishwa suruali.
Lakini Selina, mimi sidhani kama kuna mlezi ama mzazi anamfundisha mtoto wake wa kiume kutoga masikio.
Wengi hawafundishi, lakini kwa mitindo hii ya sasa hivi wengi, niseme baadhi ya vijana tunatazama sana vitu vya utandawazi, vitu vya magharibi tunatamani, na hasa tunaona wasanii, yule mwenzako amevaa vile ili kunogesha mziki wake, kunogesha vitu vyake, lakini pia kwake yeye kama ana maadili, sidhani kama anaweza kufanya kwamba nikitoboa masikio ndo nitakuwa nanogesha mziki, nikivaa nguo ya aina fulani ndio nitakuwa nanogesha mziki.
Mm. Mm. Utandawazi, mambo ni mengi. Mm. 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 Mm.
La hasha, mziki ni mziki. Kama unaujua mziki, huwezi kuhangaika na vitu kama hivyo.
Mm.
Umeona? Lakini kama wewe sasa ni kutoka kwenye jamii, uko tu na maisha ya kawaida, sio msanii, sio kwamba unacheza ngoma watu wakutazame waseme ah, yule kavaa nguo zake vile kajivesha vesha manyoya ama nini ili kunogesha ile ngoma.
Mm. Mm.
Hapana. Yaani wewe ndio unatoka nyumbani umependeza, ndio unakwenda sijui ni ofisini, sijui unakwenda wapi, hatuwezi kukuelewa.
Mm.
Vile sio mavazi, ule ni upotofu wa maadili. Ni kujipotosha tu mwenyewe, ni kujipotosha. Kama kijana unakuta umevaa mavazi ndivyo sivyo, hata jamii wakikuona wanakuwa hawawezi kukuheshimu, hawezi kukuona kama una thamani. Matokeo yake utakuwa tu unatembea tembea ulivyo, hata wengine hawawezi kukusaidia. Kuna vijana wengi sana wanajikuta wanakosa kazi au wanajikuta anakosa wateja, hawaendi kwenye nafasi yake, kwenye sehemu yake.
Yeah.
Tunaona kwa mfano wengine wanafanya biashara za baiskeli, wanaendesha baiskeli, lakini anahitaji kupata abiria. Abiria akifika pale anaangalia, kama mwenyewe masikio katoboa, kavaa sijui minini huku, ni cheni.
Ulitaka kusema bodaboda Selina.
Baiskeli zipo, watu wengine wanatumia, yeah.
Baiskeli siku hizi Dar es Salaam.
Ndio, si Dar es Salaam, mimi
Ah, okay.
Mikoani
nimezungumzia
Ah, mikoani
kule.
kwa mtu ambaye yuko mikoani.
sawa eh.
Mwingine kwa bodaboda ziko kwenye hii miji mikubwa, lakini pia hata huko kwetu wengi sana wanatumia bodaboda.
Mikoani hata wapo.
Sasa unakuta katika sehemu ile mtu anajiuliza, huyu akinibeba kweli tutafika au ataniteka huyu?
Okay. Yes.
Umeona, kutokana na vile muonekano wako na
Mwonekano.
Alivyo.
mavazi uliovaa yanakufanya ukupoteze wateja na utapoteza pesa.
Yes.
Haya. Na mtazamaji, muda nao unatushika shati, unatuambia tunatakiwa kwenda mapumziko sasa. Nitarejea, lakini tukirejea nitazungumza sasa na mwanasaikolojia, yeye atatuambia kwa nini vijana wengi wa Kitanzania, sio wote lakini, wanaacha tamaduni zao na kukimbilia za kigeni. Tunakwenda mapumziko, nitarejea. Kipindi ni Tumaini Jipya.
Wendo langu jina, wangu jina, langu jina, wangu jina, langu jina, mami lo.
Naitwa MC Mama Kamanda Shelawadi wa Miwanja, napatikana maeneo ya Buza kwa Mpalange.
Hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
Sema Jambo Rafiki.
Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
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 Rafiki, sauti ya mtaa.
Kazi na dawa. Oya, huku Buza kwa Mpalange, kazi na dawa. Pesa pesa. Huwezi kuja Vingunguti uondoke bila kupata nyama. Buza ni amani. Huku hata panyarodi hawajawahi kuwasikia.
Upo tunaibiwa mpaka mchana, mpaka saa 5 mchana mtu anakabwa.
Pisi za Buza zilivyo lazima walingelinge kidogo, lakini anaitwa Salma.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapo haribika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama kipindi cha Tumaini Jipya. Ni kipindi maalum kabisa kuhusiana na swala zima la maadili. Kama tunavyofahamu, mambo yanaonekana ndivyo sivyo katika jamii yetu ya Kitanzania. Hivyo basi kupitia kipindi hiki tunapata kukumbushana, lakini pia kuelimishana nini tunatakiwa tufanye ili kuiacha jamii yetu katika maadili mema, maadili bora yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Ndani ya studio nipo na mwanasaikolojia Semeni Lukaga, lakini pia ninaye Selina Joseph Matuja. Yeye ni mama mlezi, lakini pia ni mtangazaji. Sasa narejea kwako pale tulipoishia kabla hatuja kwenda mapumziko.
Ndiyo. Ndiyo.
Unafikiri ni kwa nini baadhi ya vijana ama wasanii wanafuata sana tamaduni za kigeni na kuacha tamaduni za kwetu?
Okay. Kwanza nianze nyuma kidogo.
Twende nyuma.
Kihistoria, hata historia ya kawaida tu tuliyosoma kule sekondari na wapi. Historia inasema mpaka karne ya 14 kwenda ya 15 dunia nzima ilikuwa haina hizo tamaduni. Kwa sababu hata kama ni jembe la mkono Ulaya walikuwa wanatumia. Wakati mwingine kama ulivyosema kisaikolojia, kuna kitu kinamsumbua.
Badala ya wewe kumsaidia unashambulia kile kitu kinachomuumiza.
Mm.
Basi anachukua option hivi, kumbe ni ili nichangamke niwe na furaha, nitakiwa niwe na bwana. Kwa sababu kama wewe ni mkubwa kuliko yeye, atakuamini kile unachokisema.
Yes.
Ndio
Yes.
Hata kama ni kibovu na hakina
atakuamini.
Yeah.
maana katika jamii.
Yeah.
Haya, hapo tumeangalia kwamba kila mazingira sasa mtoto hayuko salama.
Of course kwa asilimia kubwa.
Inamwathiri vipi mtoto anapokwenda shuleni akakutana na mwalimu, mwalimu akawa yes na yeye, lakini pia ndani ya gari kuna baadhi ya anko zetu mule ndani ya basi zao za shule.
Hayuko sawa. Pia kuna
Tusisahau kuna wengine wanatembea kwa miguu.
Yes.
Wanatembea kwa miguu pia wanakutana na watu njiani.
Mm. Mm.
Kama ni wavulana, kama ni wasichana, wanaweza kukuta kwenye vikundi. Unakuta mtu tu anaona ngoja niwacheleweshe hawa wanafunzi.
Mm.
Nyie njoni hapa, njoni. Watoto mara nyingi huwa wanatii. Kwa hivyo
Mm.
yeah.
anapotii anakuja akikusogelea, kumbe wewe mtu huyo si mzuri. Labda ana bangi au ana vitu tu fulani.
Mm.
Anawachelewesha wale watoto, wanachelewa kwenda shule. Anaongelesha vitu ambavyo hata havifai.
Mm.
Kwa hiyo wale wanafunzi wanaweza kwenda hata watano wote.
Havipo kabisa.
Na tumesikia watu wengine ndio wanatumia njia hiyo. Unasikia mtu watoto amewabaka, amekuwa
Mm.
Ndio.
akibaka watoto 6, 7, 8, kwa sababu anajua watoto ukiuita wana moyo ule wa kuitikia.
Mm. Mm. Mm.
Watoto ni watiifu.
Ndio.
Kwa hiyo ule utiifu wao hii jamii inatumia kuwaharibu,
Ninautumia vibaya kabisa.
Kuwaumiza.
Kuwanyanyasa tuseme.
Niongezee kitu pale upande wa mashuleni na kadhalika.
Mm. Shuleni, ehe.
Unajua kuna si kila mtu ambaye anapata elimu kwamba ameiva kimaadili. Hilo tuwe tunalijua.
Mm.
Hata waajiri wenyewe na nini, sema tu hakuna system nzuri ya kumpima mtu kama ana maadili.
Ana maadili.
Kwa hiyo wengi wataangalia vyeti, kafaulu vizuri.
Eh.
Unajua ukiwa una maadili sio kwamba uweze ukafaulu hesabu, sio kwamba uweze ukafaulu physics.
Mm.
Hiyo sasa ni akili.
Yeah.
Hiyo ni akili
Yani hicho ni kitu kingine.
Hicho ni kitu kingine.
Na inakuta yale maarifa ulionayo yako yameegemea upande mmoja, upande mwingine ni hakuna.
kabisa. Mm.
Kwa hiyo unakuta hata upande huo kuna changamoto. Kuna kozi inaitwa educational psychology.
Mm. Natupeleka darasani sasa hapo, ehe.
Inatoka hapo kidogo, kwa sababu ile inasoma masuala ya elimu.
Mm.
Na kwa sera ya Tanzania ni kwamba wapelekwe mashuleni wawe kama school counselors. Lakini hakuna hata shule moja Tanzania ambayo nathibitisha hivyo.
Mm.
Hakuna shule moja Tanzania ambayo imeajiriwa na serikali kwamba huyu ni school counselor. Sana sana wanatumika wale wale walimu, anakuwa matron, anakuwa patron, ndo anakuwa anajumuika kama mshauri.
Okay. Okay.
Lakini wapo mtaani, kozi ipo na mpaka watu wana graduate wengi tu, na hata UDSM hapa wana degree kabisa ya hata UDOM ipo.
Lakini kozi ipo na watu wanasoma na graduate. Okay. Mm.
Bachelor of Education in Psychology. Hizo ni kozi ambazo ziko specifically kwa ajili ya mashuleni, na hata hii wakati baada ya hii vuguvugu la mashuleni, mara wamefunga kutoka la kwanza
Mm. Mm.
Labda Meriuda
mpaka la nne.
Mm.
tuishauri serikali inaweza
Kwa hiyo tunaweza tukaishauri kupitia hapa kwamba wapo watu wamesoma hizo kozi za kusimamia ushauri nasihi, ni wanasaikolojia na wamesomea wanafunzi hao hao.
Kishauri kwa kweli, kupitia Tumaini Jipya. Mm. Kwa kifupi wanaitwaje watu?
Wale wanaitwa school counselors.
School counselor.
Yes, yani ni maalum kwa ajili ya kushauri watoto, hata walimu wenyewe.
Okay.
Walimu wenyewe unakuta wana migogoro. Huyu mwalimu tabia zake anavyofanyia watoto, kama mlipata ile kesi ya Bukoba, yule mwalimu mkuu alikuwa anashambulia mtoto, lakini walimu walikuwa wamesimama pale, wengine wamekaa.
Mm. Yeah, yule mtoto alikuwa amepigwa. Mm.
Na mimi ninapojua utaratibu wa mwajiri, anayemwajiri mwalimu ni katibu, ni katibu wa halmashauri. Kwa hiyo mimi kama huyu ni mwalimu mkuu siwezi kumwambia, kwa sababu anaweza akaniandikia mbaya, nikapoteza kazi au nikahamishwa kitu na nini. Lakini si sawa kama kuna kansela, hata maelekezo namna mtoto sio lazima kila kosa umpige.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kuna school counselor, mtoto atakuwa na tatizo.
Mm.
Mwalimu wewe utamgundua mtoto darasani, mtoto hajifunzi vizuri, ana wiki sasa.
Mm.
Ngoja aende kwa mwanasaikolojia. Mwanasaikolojia atakaa naye vizuri, atatoka hata shule, ataenda mpaka nyumbani kwao. Jamani, huko kuna tatizo gani mtoto huku, mbona si sawa?
Okay.
Kwa hiyo nihame huko, lakini kwa ujumla tu tuseme si kila ambaye anawekwa kwenye kitengo cha kusimamia hata ambao anawekwa kwenye kitengo cha kusimamia maadili, unaweza kukuta yeye mwenyewe hana maadili.
Mm. Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo sasa sijui tutumie mbinu gani au namna gani, hasa hasa kwa hawa watoto. Ndio maana yakatoka maoni kwamba kwenye hizi gari
Wow.
Mm.
inabidi waajiriwe wanawake. Lakini mimi nikajiuliza, wao ndo waadili sawa sawa?
Mm. Mm.
Tunahakikisha vipi kwamba wao akiwa kondakta wa ile, sio anaitwa makondakta pia, wa ile school bus awe mwanamke, alafu na yule wa dereva awe mwanamke, lakini mle wapo pia.
Yes. Wako sawa? Mm. Mm. Lakini wapo wanawake wenye tabia mbaya pia, ambao wanawaharibu watoto.
Kwa hiyo bado hatujapata suluhu nzuri.
Mm.
Kikubwa tu ni kuambia watu na kuwaasa, mtoto hata kama si wako, tunasema ni bado ni wa kwako, kwa sababu leo na kesho tunahudumiwa na Rais Samia Suluhu Hassan, lakini si mtoto wa wazazi wote.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kuna maisha ambayo lazima tujali utu kwanza.
Mm.
Yeah. Yaani usiwe mbinafsi katika kulea.
Mm.
Ujue unapomlea mtoto wako unalea mtoto wa jamii, au wewe
Yeah.
Mm.
unayemuonya mtoto wa mwenzako ujue unaonya mtoto wa taifa.
Mtoto wako. Mm.
Ndio.
Umeona? Wanaweza kuwa mtoto wako, anaweza kuwa mtoto wa taifa.
Mm.
Hicho nafikiri. Alafu pia kwa watoto wenyewe pia wajifunze, niseme wajifunze kuto kuitwa na kuitika. Kila mtu unayemuona akikuita unasema baba aishaniambia niheshimu wakubwa.
Mm.
Angalia unamfuata nani ili usije ukapotea, na angalia nani anakuita wakati gani na kwa nini anakuita.
Mm. Mm.
Kama unaona unaitwa itwa njiani na wewe unajua unaenda shuleni, zingatia unakokwenda. Mwambie siwezi kuja, nina haraka. Ataelewa. Kama haelewi basi wewe endelea na muda wako.
Mm.
Na cha kuongezea kidogo,
Umeona?
Ndio.
watoto hawa pia wanapata usumbufu. Anaweza akawa anaitwa kila siku kila siku kila siku na mtu yule yule.
Mm. Mm. Mm.
Wazazi nao tuwe marafiki wa watoto, kwa sababu kama wewe kwa mtoto ni katili, kwa sababu wakati mwingine haya maadili yanaanzia nyumbani. Yaani mtoto anaweza kuwa anaadhibiwa na wazazi wake mpaka mnasema hivi huyu wa kwake au basi tu, au haja, yani huyu mtoto kampata bahati mbaya ama vipi, au kamuokota.
Mm. Mm. Au amemwokota. Mm.
Kwa hiyo unakuta hata treatment ya yule mtoto pale nyumbani inampa hofu, hata akienda huko akipatwa na madhiha, akipatwa na tabu,
Hawezi kuja kukusemea.
Mm.
akipatwa na shida, hawezi kuja kusema. Umeona kitu kama hicho?
Yes.
Tumeshuhudia hizo kesi nyingi sana. Kwa nini kumwambia mama? Kwa nini kumwambia baba?
Mm. Naogopa.
Mimi nilikuwa naogopa. Yaani mtoto wako akuogope wakati kula anaenda kutendwa vibaya. Yeah.
Naam, mtazamaji, nikushukuru sana kwa muda wako, asante kwa kuchagua Tumaini Jipya. Ni tumaini jipya kweli kweli, kama ulivyopata kumsikia Semeni Lukaga mwanasaikolojia, lakini dada yangu Selina Joseph Matuja, tukiangazia mada yetu ya leo ambayo ilikuwa inasema kwa namna gani jamii husika inaonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Tumepata kumsikia mzazi, mlezi, lakini pia tumemsikia mwanasaikolojia. Mimi wito wangu kwa serikali jamani, hawa watu ambao wanaitwa school counselors, serikali kupitia Wizara ya Elimu, chonde chonde jamani, tunaomba muwapeleke hawa watu katika shule zetu, kwa sababu yawezekana wasiondoe tatizo, lakini wakapunguza kwa asilimia kubwa sana.